Baada ya muungano wa G7 unaojumuisha Uhuru Kenyatta, William Ruto, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa kudaiwa kuwa legevu na wachanganuzi kuona kama safu ya kuwaleta pamoja baadhi yao ili kuyakabili mawimbi ya ICC pamoja. Na leo ilikuwa zamu ya makamu wa rais Kalonzo Musyoka akiandamana na wabunge wanaomuunga mkono kukariri huko Kitui atashikana na wenzake kuwabwaga mhasimu wao wa kisiasa mwaka ujao.
People of this country need fresh air, and in particular Luo Nyanza. They need fresh air because huwezi ukakalia watu, ukakalia siku zote. You cannot cheat the people all the time.
Na kuitaka jamii hiyo kujitayarisha kukumbatia muungano ujao wa G7.
You're going to see a lot of realignment in this country. You're going to see an overwhelming approach towards saying yes to nationalism, to national unity, and to national integration.
Mkutano sawia na huo ukaandaliwa huko Pwani na mada hayo hayo yakajitokeza.
Sisi kibarua cha kutafuta rais katika chama hichi atakayewania urais kwa chama cha chungwa, hilo si tatizo, manake tayari sisi tumeamua kule katika chama hichi. Shida hiyo inawakumba wale wenzetu wa PNU na vyama vingine. Sisi tunajua wazi kwamba candidate wetu ambaye atapeperusha bendera ya chama cha ODM kutafuta urais si mwingine ni Mheshimiwa Raila.
Na kuashiria kwamba uchaguzi ujao hautakuwa kama chaguzi zilizopita.
Rais tumesema tunajua ni nani, lakini makamu wa rais ni lazima tukae chini tuzungumze kwa kina sana, manake sisi watu wa pwani hicho kiti tunakitafuta.
Mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto naye akapeleka ngoma ya muungano wa G7 huko Meru.
Kuna wale ambao ni manabii wa uongo ambao wanaeneza uvumi, watu wa mkoa wa Kati na mkoa wa Rift Valley hawawezi kufanya kazi pamoja. Mimi nataka niwaambie they are in for a shock.
Wabunge hao waliitaka jamii hiyo kutoyumbishwa na viongozi wasiokuwa na ajenda ya mageuzi. Johana Chacha, KTN Leo Jumapili.